Mambo yalianza vizuri tu, tena shangwe, ndelemo na vifijo vilisikika kote, watu wakiendelea kujipa moyo. Ghafla mambo yakabadilika, hatimaye ikawa vita sasa.
Usiniogope mdogo.
Hii video wengi wamesikitishwa baada ya kuona mbona Chadema wanaiandama hivi? Mbona kila siku Chadema tu? Kuna nini Chadema? Yaani kama mtu ambaye amelogwa, kila akijaribu kujinasua basi inakuwa ni ngumu sana. Na wengi wanajiuliza, hivi kwa nini jeshi la polisi linatumia nguvu kubwa sana kuiangamiza Chadema? Je, ni kweli kwamba jeshi la polisi limevaa nguo za CCM? Je, ni kweli polisi wanatumia nguvu hii pia kama wanaitumia Chadema kwa upande wa pili? Mbona hatujai kuona mabomu ya machozi kwenye mikutano ya CCM? Mbona hatujai kuona mabomu ya machozi kwenye makongamano ya CCM? Na mbona hatujai kuona mabomu ya machozi kwenye jambo lolote lile linalohusu CCM? Sasa kwa nini Chadema tu? Kwani Chadema wamewakosea nini? Ama sera zao ndo zimekuwa mwiba kwa jeshi la polisi? Lakini mbona wao hawana hata muda na jeshi la polisi? Wao wako bize kuzungumzia masuala yao na CCM. Je, CCM inaathirika nini mpaka jeshi la polisi linakuwa linaumia kiasi kwamba CCM wanakaa kimya na jeshi la polisi linaingia kupambana kiasi hiki? Ukitazama kwa waliotekwa, basi utakuja kugundua wengi ni Chadema. Tukianza kuorodhesha wale watu wa CCM waliotekwa, basi utakuja kugundua ni wale walokuwa wanaounga mkono Chadema kwenye hoja ama lolote lile. Hakuna mtu wa CCM aliyetekwa kwa kumsifia rais. Hakuna mtu wa CCM aliyepigwa kwa kusema maendeleo ya rais aliyoleta ndani ya miaka yake mitano. Hakuna CCM aliyopigwa kwa kutoka mbele za watu na kusema mama mitano tena. Ila Chadema ndo kama hiki unachokiona. Vita, mabomu, mabuti, kutekwa, kupigwa, kutupwa mapolini. Hiki ndicho kinawakuta wale walovaa nguo za kaki, wale ambao wanasimama kujaribu kuwatetea wananchi. Kwa nini nawakuta Chadema tu? Mbona kuna vyama vingi? Ama hivi vyama vingine ndo vile kichwa kimetangulia basi wao mikia hufuata. Tunajiuliza, mbona haya mabomu hatuyaoni kwenye vyama vingine? Kwa nini Chadema tu? Je, Chadema ndo wanakosea sana CCM? Au Chadema wanawakosea sana mapolisi? Mbona hakuna vita kati ya Chadema na polisi? Lakini kwa nini polisi wanatumia nguvu nyingi sana kuyatenda haya yote? Hebu jaribuni basi kuonyesha kwamba mnayoyatenda Chadema na CCM mnayatenda hivyo hivyo. Mnapiga mabomu raia walioenda kwenye mkutano, hawana silaha yoyote. Ni watu tu waliokuja kusikiliza hoja mbili tatu kwa ajili ya kuweza kuweka vichwa vyao sawa. Hii video imewasikitisha wengi sana, wengi sana. Hii ndicho tunaita kwamba mtenda anatendewa, lakini akija kutenda yeye basi huonekana yeye ndio mbaya sana. Hatuzungumzii kwa ubaya, lakini imagine Chama cha Demokrasia na Maendeleo kikija kuchukua dola, unaamini kwamba watakaa kimya na wenyewe? Na wao watatumia nguvu kazi hiyo hiyo mnaoitumia nyinyi, watatumia jeshi hilo hilo mnaolitumia nyinyi. Hakiwezi kudumu daima Chama cha Mapinduzi CCM katika nchi. Ipo siku tu, huenda mbeleni Watoto wetu, wajukuu na wajukuu tena wapate watoto, yani vilembwe na vilembekweze huko mbele kwa mbele. Lakini tu tutambue maisha hayatabaki kama hivi tulivyo. Unayoyatenda leo, basi jua na wajukuu zako watakuja kutendewa hivyo hivyo. Tunaona kisasi kinalipwa kwa kisasi. Je, unafikiri mke wa Mdude akija kuambiwa yule mtoto baba yake ndio yule aliyemtekaga mme wako, unafikiri itakuwaje?